Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na michuano ya Mapinduzi Cup 2021 imeanza kunoga rasmi baada ya vikosi vinavyoshiriki michuano hiyo kuanza kutajwa na wachezaji watakaoshiriki michuano hiyo kufahamika. Yanga imekuwa ya kwanza kuweka hadharani wachezaji 20 watakaotua kisiwa cha Unguja kwa ajili ya michuano hiyo ya kuenzi mapinduzi ya Zanzibar. Magolikipa ni Faruku Shikaro, Metacha Mnata na Ramadhan Kabwili. Mabeki ni Paul Godfrey Boxer, Kibwana Shomari, Adeyum Saleh, Abdalla Shaibu Ninja, Saidi Juma Makapu. Na upande wa viungo ni Haruna Hakizimana Niyonzima, Zawadi Mauya, Omari Chibanda, Tonombe Mukoko na upande wa mawinga ni Tuisila Kisinda, Carlos Carlinhos. Kwa upande wa washambuliaji watakuwepo Waziri Junior, Michael Sarpong, Saido Ntibazonkiza pamoja na Yacouba Songne. Kikosi hicho kimeongezewa wachezaji wawili kutoka under 20 ambao ni Arafati Hussein na Abdul Karim Yunus. Hata hivyo, nyota nane wa kikosi hicho wataikosa michuano hiyo. Nyota hao ni Lamine Moro ambaye amepata dharura ya kifamilia kwao Ghana, Balama Mapinduzi ambaye ni majeruhi na wachezaji wengine sita: Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, Deus Kaseke, Yasin Mustafa, Farid Musa Maliki, Bakari Nondo Mwamnyeto na Ditram Adrian Nchimbi. Wao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa, Taifa Stars. Dhamira kubwa ya Dar es Salaam Young Africans msimu huu ni kuhakikisha kuwa wanakinyakua kikombe hicho cha Mapinduzi ili iwe chachu ya kulibeba kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na lile la Azam Sports Federation Cup. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.